Kwa sasa mshikaji wetu AY bwana, toka safari yake ya muziki ilipoanzaga mpaka leo bwana, wewe ambapo tunazungumza bwana, na ngoma ambazo anaachia bwana, kuna historia hajawahi kutengeneza historia kubwa zaidi ya ambayo tunasema kwamba hii kubwa ambayo ameitengeneza nowadays.
Oh yeah.
Tumenipata bwana mzee wangu.
Aha.
Ukweli ni kwamba AY bwana yupo kwenye mchakato wa ule wa kuwania zile tuzo ambazo tunasema kwamba ni Grammy, ni tuzo fulani hivi za kimataifa, ni tuzo ambazo kila msanii bwana wishing kuzipata.
Okay. Kabisa.
Tumenipata bana, tumeona kuna wasanii wengi kinoma noma kutoka nje huko wapi waking'ang'ania magrammy nini vitu kama hivyo, kugombania nafasi vitu kama hivyo, ila sasa ni kitu ambacho tunasema kwamba ni kitu ambacho kinaonyesha ukubwa wa hizi tuzo.
Yeah. For sure. Aha. Kabisa.
Tumeona bana. Kwa sasa tukizungumzia Grammy, lakini pia tukimzungumzia mwanetu AY bwana, tunasema kwamba AY bwana ame bless au ametia ngoma zake bwana pale hivi katika huu mchongo mzima au mchakato wa kuwania basi hizi tuzo za Grammy 2025, na unaambiwa hivi mwanetu bwana ametia ngoma mbili.
Kabisa kabisa. Okay. Aha.
Umenipata eh? Ngoma ya kwanza bwana ikifahamika kwa jina la Simuoni, hii ngoma bwana akiwa amemshirikisha mshikaji wetu Harmonize, lakini pia ngoma nyingine bwana inafahamika kwa jina la Wanganeka. Umeona bwana?
Wanganeka.
Yeah.
Eh bwana eh.
Wanganeka bwana, ngoma fulani hivi ambayo ukisikia bwana wewe mwenyewe utaelewa nini ambacho mshikaji wetu AY bwana kwa nini ameisogeza katika mchongo mzima wa Grammy.
Aha. Hatari sana. For sure.
Kwa sasa ni kitu ambacho tunasema kwamba ni kubwa kwake yeye, lakini pia ni kubwa sana katika career yetu ya muziki ndani ya Kibongo Bongo.
Kabisa kabisa.
Inaonyesha kwamba yani historia imeandikwa kwamba bwana huu mchongo umeshaikuwa hivi.
For real, for real. You know, Grammy Awards ni mojawapo ya tuzo ambazo tunasema ni kubwa sana duniani.
Yeah.
Sasa zile ni tuzo worldwide ukiachana na hizi.